Dokta Mwinyi oye! Bakitwana eh? Bakitwana ra! Vijana eh? Vijana ra! Vijana moto moto. Asanteni sana. Jambo la kwanza salamu, enyi mulohudhuria. Salamu alaikumu, wajibu kuitikia. Poleni na majukumu munayoyapambania. Twamuomba Mola wetu jambo liende sawia. Karibuni waungwana kwenye jambo la thamani. Twawakaribisha sana kwenye jimbo la Chumbuni. Leo dosari hapana, mambo na tuyaoneni. Zitulie roho zenu tulivu. Karibu Baba Kitwana katika kijambo chetu, waziri mwenye dhamana katika mikoa yetu. Unaleana vijana katika vikosi vyetu. Mola akupe weledi kwenye majukumu yako. Vijana vijana ra, furaha yangu sifichi, yani ninakuamini. Unajali wananchi, ndo maana una thamani. Ndiyo rais wa nchi, naye anakuamini. Tumuombe Mola wetu akupe afya sawia. Pongezi zetu chukua, hatua ulofikia. Juhudi ulichukua izidi kuendelea. Sisi twakuaminia, Kitwana kazi wajua. Baba karibu Chumbuni, alama zaendelea. Umeacha kazi zako kuja tuunga mkono. Shukurani zije kwako, unajali uzalendo. Na sisi vijana wako tunayalinda maono ya kiongozi makini Hussein Maendeleo. Ni katika kuyaenzi matukufu mapinduzi, ni huku kufanya kazi taifa lipande ngazi, kuepuka ubaguzi, kuwaenzi viongozi. Hili jukumu ni letu sisi tumelipokea. Malengo ya mapinduzi, makazi bora kwa wote, nyumba bora kila ngazi, zijengwa mitaa yote, miji ipangwe kwa ngazi, maisha yawe kwa wote. Urithi wa mapinduzi, makazi ya kuvutia. Tumeitikia wito kutoka kwa waasisi. Zimekwisha changamoto, sasa kuna ufanisi. Kwetu hakuna uzito, tuna dira ya Rais. Maagizo alotoa tupo kuyatekeleza. Na leo tupo Chumbuni, jiwe msingi kuweka. Mradi wenye thamani ndiyo Tukafika na watu wataamini, alama tunaziweka. Dira ya rais wetu ndiyo tunatekeleza. Mambo tunayoyaona ni dira ya Bahuseni, yeye mbali anaona, rais wa tumaini. Ameibeba dhamana ya kuleta tumaini. Jamani, rais wetu apewe maua yake. Dokta Mwinyi oye! Ni mradi mkakati wa nyumba 3,000. Vyema tumejidhatiti, ndani kuna fezi 3. Yani hizi nyumba fiti, kisha wanunue watu. Na hizi ndiyo alama kwenye awamu ya 8. Dokta Mwinyi safi. Mradi kikamilika, Chumbuni tabadilika, mandhari tageuka, si ya punda walochoka, na mji utatanuka, ghorofa zimepangika. Malengo ya Bahuseni, miji ijengwe kisasa. Kijambo cha Sultani, mkurugenzi mkuu, kijana hana utani, hubuni mambo ya juu. Tena hapa shirikani ameleta unafuu. Jamani, mkurugenzi apewe maua yake. Kasi ya miaka 5 toka kwa Baba Huseni imekuwa ni mfano hapa kwetu visiwani. Imekwisha minong'ono, tumechagua amani. Hakika Dokta Mwinyi simba wa maendeleo, ametupa viongozi, waziri wenye haiba. Tuna waziri mjuzi mwenye weledi si haba, kwenye kazi mpembuzi, kwenye wizara ni tiba. Mola amlipe kheri, tena asirudi nyuma. Tuna naibu waziri ni mama mchapa kazi, kijana tena mzuri na hapendi ubaguzi. Salha mtu muwazi anapokuwa kazini. Hakika Dokta Mwinyi ajua kupangilia. Sasa katibu mkuu, simama na timu yako, munayofanya makuu, kurudi nyuma ni mwiko. Kwa dhati ninawasifu, pongezi hizi ni zako, munaziweka alama kwenye awamu ya 8. Mkurugenzi wa ndani toka shirika la nyumba, hebu njoni uwanjani, muda wenu wa kutamba. Musitulie vitini, maana yenu moja namba. Jamani wakurugenzi, vigeregere kidogo. Watendaji wa shirika, kamati maandalizi, muda wenu umefika, muje mbele kwa mapozi. Kijambo hakina shaka, shirika la panda ngazi. Kwa hakika watendaji nyinyi ni watu na nusu. Naitwa Yusra Mwinyi, utenzi nilochongoa ni timu Dokta Mwinyi, kwangu mimi hana doa. Ninaomba na nyinyi dua ni kumuombea, Jita.